With BBI politics that took center stage during the burial of former Matungu Member of Parliament Justus Murunga. BBI proponents drumming support for the referendum as the Deputy President William Ruto called for consensus to polish up contentious issues in the BBI bill. Mwangi Maina reports.
For the upteenth time, the Deputy President William Ruto has called on building consensus to iron out contentious issues around the BBI report. Ruto says Kenyans should not be taken for fools since they can make sound decisions on whether they support the BBI or not instead of forcing the BBI down their throats.
Hawa wananchi wanaweza kuchagua viti sita mara moja. Mnasema hawawezi kujibu maswali sita mara moja? My friends, tuache kudharau wananchi bwana. Tuweke heshima.
Ruto says there is still time to build consensus instead of heading for a referendum. Among the issues he has been opposed to is the nomination of women to parliament, which he says Kenyans should be allowed to exercise their democratic right to vote women representatives to parliament instead of political parties nominating their cronies.
Unakuja kuwaambia hawa tumesema yes ama tumesema no. Huyu hajasoma, ajui unasema yes nini, ajui unasema no nini. Alafu anasema tumesema no. How? Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, na mimi nataka niwaambie, mimi sisemi ya kwamba tupinge mambo haya, hapana, kwa sababu Kenya hii ni yetu. Nasema kuna vile tunaweza kurekebisha ndio Wakenya wote watembee pamoja. And I have said and I will repeat, it is never too late to do the right thing.
On his part, ODM leader and BBI co-principal Raila Odinga ostensibly alluding that a referendum is inevitable and as such, Kenyans should be allowed to exercise their democratic right by either voting in or rejecting the BBI amendment bill.
Demokrasia, si wananchi ni waamue, ama sivyo? Unataka namna hiyo?
Other leaders at the burial turned political battlefield chided Deputy President William Ruto for taking Kenyans in circles and asked him to announce his stand on the report.
To challenge rafiki yangu Hasla pia leo, make a decision. Utuambie kama unaunga ama unapinga. Kizungu kizungu ndo tafadhali leo tafadhali tupatie mwelekeo. Hatutaki tukue katikati, tunataka tupatiane clear direction as to whether mnaunga mkono ama mnapinga.
Na mimi naomba ndugu Deputy President, hii boil ni chungu. Tusingoje tena tusongeshe until 2022. Tufinye hii boil ikwishe, tuanze mambo mengine.
What couldn't have escaped the mouth of Luhya leaders is calling for Mulembe unity, with Ford Kenya Party leader Moses Wetangula asking the Mulembe nation to rise above the BBI debate for once and focus on their issues post the BBI politics.
Najua msimamo wangu, na huyo msimamo tulichukua siku ya kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa na nafasi ya kusoma ile report. Yale mikutano yote ambayo ilifanyika kwa mambo ya BBI, mimi nilihudhuria hizo mkutano zote kuanzia Kisii.
Katika ile BBI ikipita, watu wa Mulembe kwa hiyo meza wako wapi? Mtakuwa wapi? And that will only happen, watu wetu, if you stand together. Mkigawanywa vipande sita, your strength weakens 6 times.
Murunga's funeral service happened at Makunda Primary School and his remains later interred at his home in Matungu. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Thank you very much, Mwangi.